Japokuwa wananchi Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC wanalambalamba hawa, lakini bado wao wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunajua kwamba watu hiyo mechi walikuwa wanaisubiria sana na hatimaye ikafika. Young Africans akadondosha alama tatu mbele ya wanalambalamba. Maneno yalizungumzwa sana, lakini hao wamezungumza. Kigelegele wa Yanga bado hajazungumza. Leo Mpenja TV tuko naye hapa na tutazungumza mambo mengi sana yanayohusiana na mechi hiyo, lakini pia mwendelezo na matumaini yaliyokuwa nayo Kigelegele juu ya timu ya Young Africans na msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini bila kusahau leo ni tarehe 5 Novemba. Ukirejea kwenye kumbukumbu, leo ndo siku ambayo mnyama Simba aliweza kupokea goli 5 mbele ya mtani wake wa jadi mnyama Simba kafa kono la nyani katika dimba la Benjamin Mkapa. Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa bin sawa. Ya Kigelegele wa Yanga anazungumza yale yote ambayo wewe unapaswa kuyasikia, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Luge da Pablo Kagongwa Finest. Lakini mimi napewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Kwa hili joto la Dar es Salaam, ukiliona tu duka la Mangi, we pita pale, mwambie nipatie maji ya GSM. Haya maji yana balaa kweli kweli, bila kusahau EGM Car Service Center. Hawa ni wauzaji wa oil original, lakini pia wanauza spare mbalimbali za magari. Jambo ambalo wametisha zaidi hawa jamaa, wana mafundi ambao wamebobea katika urekebishaji wa magari yote ambayo wewe unalijua hili gari, wewe fika pale. Wanapatikana pale Kawe roundabout ya Maringo, au fika kwenye mitandao yao ya kijamii pale Instagram wanatumia EGM Car Service Center. Nenda pale utakuja kunishukuru baadaye. Sasa moja kwa moja tuende tukazungumze na Kigelegele wa Yanga tuone ana nini. Maana wamechapika na wamezungumzwa sana midomoni mwa watani zao wa jadi. Kigelegele, uko vizuri?
I love Yanga, I love Yanga, Young Africans. We win it together, we lose together, we are young Africans. I love Yanga, I love Yanga, Young Africans. We win it together, we lose together, we are young Africans. Daima mbele, nyuma mwiko, ndo sisi. Tukifungwa kama tumefunga tu, tukishinda tumeshinda, tukishindwa kama tumeshinda tu. Sisi hao Young Africans tumefungwa, lakini tunaongoza ligi na watu wanalazimisha eti sisi tukae kinyonge.
Ndio.
Hivi kweli mimi naongoza ligi alafu eti uniletee eti kakivuli fulani hivi eti yani unabambika bambika unaweka kakivuli hivi, kumbe ile chuma moja moja ilikuwa ina muhimu.
Watu wanasema nyinyi mdomo mwaponza bwana.
Sio mdomo. Yanga sisi ukiona tumefungwa ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe tunakuwa labda tumeamua tusema sasa tuwaone tabasamu lao, kwa sababu unajua madunduka au Simbris au watoto wa Mudi wanasemaga walikuwa pozi la tabasamu lilikuwa limeenda likizo kwa muda mrefu sana, wameshindwa kuwapa furaha mashabiki zao.
Ndio.
Sasa wanatumia watu wengine ili wapate furaha, yaani wanatembelea vivuli vya watu wengine. Yanga akicheza na nani na wenyewe wako wanaenda huko huko wanasikilizia. Lakini mimi niwaambie, hata ukifurahia kufungwa kwa Yanga bado haitoshi kukufanya wewe kwenye maandishi ikaonekana wewe umeifunga Yanga.
Sasa ujue kwamba gap limepungua la alama 3.
Gap limepungua la matatu, sasa limepungua au mimi Yanga ndo niulize, mimi Yanga nitazipata wapi hizo pointi tatu?
Utazipata.
Mimi najua nitazipata wapi. Kwanza leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 11, tukirejea katika mwaka ulioisha, msimu ulioisha, tarehe kama ya leo, mwezi kama huu, mida ya saa 11, mtu alikula chuma 5.
Ndio. Yeah. Kabisa. Ndio. Ndio.
Na mimi kwa kudhihirisha hiyo, kwa sababu tupo katika kumbukizi, tuko kwenye happy birthday, nikasema leo ninapokwenda Mpenja TV ninakwenda na keki.
Ndio. Yeah. Nimeliona hilo box.
Nakwambia nimekuja na keki, ninafungua keki hapa, tunakata keki kwanza, alafu sasa tuendelee na mazungumzo.
Ndio.
Kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya.
Kuna ubaya?
Twende tupigie
Hakuna. Happy birthday Kolo, happy birthday Kolo, happy birthday, happy birthday, happy birthday Kolo.
kwenye keki, twende kwenye keki. Tuone tuliomo yaliomo yamo.
Kula 5, tarehe 5 mwezi wa 11.
Mimi mimi nataka niwe shuhuda.
Na maji nimekuja nayo ya GSM.
GSM water.
Bana we.
Nasema ngoja sasa itoke keki baba.
Nakuja na surprise bwana.
Surprise yule keki, mabibi na mabwana,
Ladies and gentlemen.
sasa tunakwenda kufungua keki.
Kufungua keki yetu.
Wow!
Ndizi tena.
Goli la kwanza hilo tu.
Ehe, hilo la kwanza.
Wow! Kula chuma hiyo, goli la pili hilo.
La pili hilo.
Kwani kuna ubaya?
Wewe una do.
Wow!
Tatu.
Goli.
Jamani jamani, keki hizo tunaendelea kuziendeleza.
Wow! Hivi mwenyewe dunduka 1 2 3. Bado.
Ehe. Aya, jamani Zawadi ndo za tuimbie tena, imba tena, imba tena.
Wow! Goli tano. Bwana keki, happy birthday to you. Happy birthday Kolo. Happy birthday dear Kolo. Ulikula goli 5.
Wazee wa ubaya ubwele,
1 2 3 4 5, goli 5. Wana Yanga.
Sasa hizi huwezi maliza peke yako. Bwana hizi bwana tunakula wote.
No, nataka. Kwa hiyo ndio maana nataka uniambia Kolo tulimla hivi.
Usinishirikishe na mimi sasa.
Ndugu yangu, no, umegongea.
Sasa basi nikuta sehemu watu wana shughuli, na wewe inabidi shughuli ujubike nao bwana.
Sasa mbona kwa kipigo unasema wewe hukuhusika?
Kwa hiyo kwa kula peke yako zote tano.
Na bibi na mabwana. Ila si
Bwana hata Ruge achukue moja bwana. Ruge bwana.
Ruge bana wewe atapata baadaye.
Atapata baadaye. Tuendelee kwanza, maana hii birthday. Na kuna lingine kwamba Kibu tokea mwafunga nyinyi mpaka leo Kibu hajafunga goli.
Na ndio maana nimeanza kwa kuila ndizi yake. Na JSM tulia.
Kwamba hiyo ni ndizi kwa ajili ya Kibu Dennis Prosper.
Ya Kibu Dennis tangu alipotufunga. Alafu kuna kitu mimi niwafundishe wachezaji wa timu zingine.
Ndio.
Na unapokwenda kucheza na Yanga au kwenye timu ambayo unaiona ina nguvu ya upako, ina nguvu ya baraka, yani mibaraka iko sana kwenye ile timu, usilete mdomo.
Ndio. Kwa hiyo Kibu Dennis mdomo.
Mdomo. Baada ya kufunga nasikia wakaanza kumuita sijui mkandaji pepe pepe, kila tukikutana.
Na aliwakanda kweli
Sasa hapo wewe sio kwamba yani yeye alitekele kwanza yule mpira wenyewe alikutana nayo tu, unaona miguvu mingi kuliko maarifa. Eti yani ile angedaka sijui nini, pale ndipo alipoharibu.
Kibu Dennis.
Wewe mkimwangalia Djigui Diarra Maka anakwenda alienda akaomba, ina maana pale ana baraka kama zote. Kwa hiyo mtu mwenye baraka hahitaji kudhihakiwa, haitakiwi umdhihaki. Unapomdhihaki yale mabaya yanakurudia wewe.
Nyinyi inaonekana bwana nyinyi wanga sana Yanga.
Sisi sio wanga,
Inawezekana nyinyi mmempigia kurujuani wewe mwana.
sisi sio wanga. Hiyo kurujuani wakaongea na mzee Magoma. Yule ndo mtaalamu wa kurujuani.
Sawa.
Sasa wenyewe wanadhani ile kurujuani tunaambiwa sisi, kumbe ile fumbo la kwao.
Ndio.
Alafu kitu kingine unavyoona zile timu sasa kama Yanga, Yanga sio wachezaji tu, mpaka mashabiki inao wengi duniani.
Yeah. Ndio.
Inao mashabiki wengi sana hapa Tanzania, sijui nje ya mipaka ya nchi ni wengi kuliko mashabiki wa timu zingine.
Ndio.
Ukiondoa mashabiki labda kidogo, labda sijui Real Madrid, sijui Man U nao kidogo hapo. Alafu nakuja nani hapo? Barcelona kidogo, anakuja Yanga, anakuja PSG, anakuja Al Ahly. Kwa hiyo Yanga kwa huu mtaji wa watu ina watu wenye baraka, haitakiwi udhihaki. Na ndio maana ukitaka kuwini kucheza na Yanga usitangulize mdomo kwanza.
Mimi nataka tutete kitu kimoja.
Wewe ongea tu ongea kiadabu kwa heshima, na unapoingia uwanjani onyesha uwezo. Baada ya kupata matokeo dhidi ya Yanga ndipo uzungumze kama Hashimu Ibwe.
Turejee sasa. Hivi we matokeo uliyapokeaje yale ya Azam baada ya tu pa red card mnamkosa beki wenu mechi tatu mfululizo? Pengo hilo.
Siwezi kusema kwamba ni pengo kwa sababu nafasi yake anapotoka, kwa sababu siku ile kilichotukosti tu ni kwamba ukishapata kadi nyekundu hairuhusiwi tena kuingiza mchezaji idadi kamili ya dhidi ya mnaocheza nao. Inabidi uingize labda mchezaji, utoe mchezaji mwingine, labda uingize tena nafasi yake, uingize beki. Na ndio maana alivyotoka alivyoingia mwingine hatukuweza Hatukuweza kufungwa magoli mengi walivyotarajia wao.
Ndio.
Maana nakumbuka ile kadi ilitoka kama dakika ya 23 sijui.
Mwanzoni sana
Ile kadi baada ya maana issue sio kadi imetoka kwa nani?
Kwa kamanda.
Kamanda. Kwa hiyo hivyo alivyopigwa kadi, ingawa kwa mimi sasa, mimi kama Kigelegele niliona kabisa yeye hakuwa mtu wa mwisho, ila kwa mujibu wa mwamuzi wetu na hata wenzetu nimeona wanamsifia na tumekubaliana wote kwamba Arajiga ndo best
Refari mwamuzi. Ndio. Na hilo tunajua kabisa kwamba best referee ni nani?
referee Arajiga.
Makosa ya kibinadamu yapo.
Sisi yapo. Sasa tunaomba kama mlivyozungumza sasa hivi, yani, na tumeshakubaliana ndugu wachambuzi, ndugu na wenyewe wachambuzi wa Kariakoo, Simrisi, Madunduka, wote mnadhani na nyinyi mmeshakubali na mmempongeza na mizawadi nasikia mlimpa kusema kwamba huyu ndio namba moja.
Ndio.
Wote na sisi tumekubaliana na mimi nimekubali, ila sasa haka kamsimamo tulikokubaliana naye naomba kaishi hivi hivi.
Na wewe umekubali. Ndio. Kwamba Arajiga
Sisi so milima tutakutana tukiwa kama pipo, tutasomana tena kwa mara nyingine.
sisi
Yawezekana ikaje katokea tena Ndio huyo aliwanywa goli 5 nadhani zilitoka katika Arajiga.
Watu wanasemaje kwamba nyinyi siku hizi mnaloga, lakini ile siku mliloga lakini mkajiloga.
Sisi hatulogi, tunacheza kiroho mtakatifu. Na Yanga sisi tunavyocheza huwa tunacheza kwa maombi.
We zile clip hujaziona? We zile clip za Azam Complex hujaziona zile?
Ule uwanja wa Azam ni wa nani?
Wa kwao.
Anayemiliki ni nani?
Azam mwenyewe.
Funguo ya mageti anakaa nao nani?
Azam.
Haya, uniambie vipi Yanga ameenda kuloga pale?
Kwa nataka kusema ule mchongo.
Ile waliotengeneza ni watu ambao wanataka kutuchafua sisi.
Yanga.
Watu wanataka kuichafua Yanga ionekane kwamba sisi tunatumia labda mambo ya tumoshimoshi kwa ajili ya kupata matokeo, na kati ili hali kuna watu ambao wanajulikana mpaka kimataifa, ndo wazee wa
Akina nani hao?
walikwenda South Africa pale wakaweka kilinge pale katikati, eti wanajifanya eti tumefanya maombi mpaka moshi ukatokea miujiza pale. Miujiza wewe, kizazi gani chenye imani hiyo ya kupiga maombi mpaka moto wake katikati?
Kwa hiyo tuseme wote wachawi.
Sio Yanga. Yanga sio mchawi. Yale mambo yao wanaoyafanya wao ndio wanaotufanya sisi Yanga Africans tunakuwa sasa ndio tunaadhibiwa kwamba hatukupita kwenye mlango.
Lakini si kweli?
Nisikilize, usinikabie kwa juu. Kwamba tunapita tofauti na tunapitia mlango tofauti na mlango ambao unatakiwa.
Tofauti.
Na kama tunapita na tunafanikiwa tunapata matokeo, basi tuendelee kupita, kwa sababu ina maana kwa na nyinyi, kwa nini mnalalamika? Ina maana kweli nyinyi mnaloga, mnatuwekea mavitu ya ajabu. Ndio maana mnalialia, kwa sababu haya, kama wewe unaamini katika uwezo, kwa nini usiifunge Yanga? Yanga akipita eti pembeni akikubutua unasema eti kwa hiyo unalalamika kwa sababu umeweka mavitu yako pale uje tuathiri. Tucheze mpira kwa kuzingatia afya ya mchezaji. Sasa unapoenda kuweka mavitu vitu pale, alafu mtu sisi tunataka tufungwe kwa uwezo, tusifungwe kwa mambo ya tumoshimoshi. Kwa hiyo mambo ya tumoshimoshi wale ni wabobezi, na unavyoona hivi hizi adhabu zinakuja ni sio kwamba adhabu zinakuja kwa ajili ya ulozi, ila ni adhabu zinazokuja kwa ajili ya kujitetea.
Ndio. Kujitetea nani?
Yaani sisi Yanga tunajitetea, tunajali afya zetu, tunaangalia ile afya zetu sisi wachezaji.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba
Ukipita pale tayari wanakuathiri, unaingia uwanjani miguu imekufa ganzi nini. Sasa watu tunataka tuone boli, tuone burudani, upate matokeo na macho apate burudani. Na ndio maana wale wanakuwa wanalalamika kama mimi nasema kama tunapitia pembeni na tunampiga mtu, hakuna shida.
na mkashinda.
Kwa nini ananilazimisha? Kwani yeye kaweka nini pale? Kwa nini? Kuna nini?
Kwa
Kwa nini anang'ang'ania? Kwani kuna nini hapo? Hapo kuna nini? Kama wewe una uwezo, nipite pembeni unifunge, alafu sasa ndio uniseme nifunge kwamba nimepita pembeni na umenifunga umenishona, hapo ndo nitasema kweli sioni sababu ya kupita pembeni mimi.
ndio.
Lakini kama napita pembeni kujiokoa, kuiokoa nafsi yangu, Mimi sio ni shida, ila kinachotakiwa wadhibiti wanaotupiga faini sisi Yanga, tunavyopigwa faini hizi,
Ndio. Yeah.
tunaomba iadhibitiwe yale mazingira ya tumoshimoshi kwanza.
Ila kama hii ya Azam inaonekana ni nyinyi.
Sio sisi.
Kama inawezekana mkapigwa faini nyinyi kwa sababu inaonekana ndio wenye mchezo.
Yala tumoshimoshi. Tumoshimoshi sio sisi kaka, wanaomiliki uwanja ni watu wa Azam. Funguo za uwanja wa Azam Complex wanakaa nazo wao. Kwa hiyo sisi tulienda kuwapola. Basi kama tulienda kuwapola, kuna watu wanawazunguka mle ndani, wanaizunguka Azam? Hapana, wao wenyewe wanataka furaha. Ila kilichotokea na sisi sio kwamba tumefungwa sisi eti labda kwa sijui kwa uwezo, ni purukushani zile nini ile mara kadi nyekundu ile ndio imepelekea wao kutumia advantage ile kupata matokeo. Na niwapongeze kwa sababu Young Africans alitoka Arusha. Alivyotoka Arusha kucheza na Coast, kama unakumbuka, anatoka kule anakwenda Singida.
Ndio. Mfululu. Nenda na Singida.
Zote hizo mechi tafu. Kikumbuka Coastal Union alivyocheza na Simbris Dunduka, alisuluhu na Simbris.
Ndio. Yeah.
Walivyosuluhu tena, Coast akitoka nyuma kwa kupiga yale, anarudisha magoli ya uwezo wa hali ya juu na pia kutetewa, Dunduka katetewa, watu wanaenda kupiga chuma ya tatu, refari pripio akawakatisha ile movie.
Ndio.
Wale Coast sisi tunawapiga chuma moja, tunatoka pale tunasafiri tena tunavuka maji, tunakwenda Zanzibar, tunakwenda kucheza moja ya timu ambayo ndio inakuja kushika nafasi ambayo ya hawa wawili hawa, huyu Azamu anayempigia shangwe na huyo mwingine ambaye ameshaga tushindwa sasa hivi anatafuta furaha kupitia kwa wadogo zake.
Enda Zanzibar. Ndio.
Yeye kakaa pembeni amemshinda, piga huyo, piga huyo, akisikia Yanga anacheza nani, piga huyo. Yeye yamemshinda. Kwa hiyo tumetoka kule Zanzibar tumempiga mtu tena, tumefunga sawa mechi ile, tumecheza kwa uwezo wa hali ya juu. Uwezo yani mpaka hao wapinzani wote wakaogopa. Yanga hii, yani Singida Black Star jinsi alivyowekeza, uwekezaji aliouwekeza kwa timu yake, wachezaji wale wenye ubora, wachezaji wanyumbulikaji, na bado mechi ilikuwa ni tafu, wanagonga viatu sana, tulipata majeruhi kibao lakini bado tukapata matokeo chanya dhidi yao.
Toka ngoja kutana na Azam.
Tunatoka pale tunakuja hapa Azamu tangu tarehe 25 kuelekea kwenye mechi ya juzi hiyo, alikuwa amekaa tu katulia, amerelax.
Azam wanapaki basi mzee.
Yaani yeye alikuwa na muda mzuri wa kujiandaa na game ya Yanga. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo yeye alikuwa siku 5, tarehe 25 yupo, 26 yupo, 27 yupo, 28, 29 yupo, 30 yupo.
Nakuelewa vizuri kabisa. Sita yu.
Anaenda kucheza na Yanga Africans. Alafu inatokea Yanga bado anakamatwa, yani baka go out, anakwenda nje, tunabaki nusu, wanapata goli na bado sisi Yanga ndo tunawapeleka moto.
Mnapeleka moto.
Peleka moto, toa, utatuambia ulipoficha mboga umeficha wapi?
Wenzako wanasema hivi kwamba nyinyi mliwasema sana kule Kigoma, ndio kitu ambacho kikapelekea wao kuomba dua mfungwe.
Hatujasema sio dua, dua sio dua. Yaani kilichowasaidia Azamu, walikuwa na muda mzuri wa kutosha kujiandaa na game hiyo. Unapocheza Yanga sio timu ya polepole ujue. Na mimi ninavyokuambia, huyo Azamu angekutana na ratiba ambayo Yanga alikuwa ametoka nayo mfululizo, Azamu alikuwa anakaa si chini ya goli 3 au 4. Amini ninachokuambia, kwa sababu yeye alikuwa na muda wa kupumzika, kajiandaa vizuri, kapata matokeo, kikosi kipana tunacho, lakini zile leo umeenda Mbeya, kesho umeenda Arusha, sijui Zanzibar, wapi, mwenzako kakaa tu, yeye anaendelea kupanga, anapanga mikakati, yani afanyeje ashinde.
Lakini nyinyi mna kikosi kipana. Ndio. Mpaka Chama analala.
Ndio hivyo mimi. Kwa hiyo yote kwa yote, yeye kashinda, aliyeshinda anazungumza, ila sio kwa kiwango cha ambao hawajashiriki katika mchezo ule. Wao ndio wamekazana, na wamelivalia njuga, na kati hapo wenyewe tulikugonga 5, tumekugonga 1, mpaka leo unanuna ukifungwa 1 ukaanza kuudhiaki ushindi wetu wa goli 1-1, na wewe tukakupiga 1. Haya, leo hii sisi tumefungwa 1, mbona mnalishangilia?
Wakati hajashinda yeye.
Mbona mnalishangilia?
Harusi haikuhusu. Na kweli mnapopanga sherehe lazima upige na ratiba au bajeti, uweke bajeti ya wazamiaji. Kwa hiyo Simbiris Dunduka Kolo ni kama mzamiaji tu kwenye sherehe. Hakuwa, yani hayupo kwenye bajeti, kavamia tu bebe anashangilia. Na hii ni inaonyesha ni kiasi gani sisi tunavyowanyanyasa, tunavyowanyosha. Na nawaambieni, mtaendelea kutembelea vivuli vya wenzenu, ila sisi tunapokutana na nyinyi tutawashona, tutaendelea kuwashenyenta. Utawasikia tu Side, Side tayari ameshenyentwa huku. Tutaendelea kuwashenyenta, kuwabarata, kuwanyosha mpaka mseme maharage ni mboga au ni kiungo cha kande. Mpaka 2030.
Uko mbali wewe.
Mpaka 2030.
230 kinachokupa kiburi nini wewe?
2030 ni ubora wa kikosi tulichonacho na uimara wa viongozi tulionao.
La mwisho mimi nataka kujua kitu kimoja kabla hatujaenda sana. Maana najua una vitu vingi sana. Kapa Kome hivi.
Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, ana ubongo mguuni. Pacome akiteleza kama sabuni. Pacome analijua boli huyo, nusu Zidane nusu Luka Modric. Aya, anavyoamua mechi wala yashikiki. Yani wewe unune uvimbe upasuke, viwango bora viko Young Africans. Pacome Zouzoua tangu tulivyoingia kwenye ile Pacome Day, yani nilivyokumbuka, yani ujue ile Pacome Day tunavyoizungumzia ni mechi iliyokuwa ya maamuzi kwenda ilikuwa ni robo finali, ilikuwa ni makundi ya dhidi ya Belouizdad. Anakuja hapa tunamtandika chuma 4 na sisi tuna qualify kwenda, ilikuwa ni kwenda makundi robo finali ile.
Robo finali inakuwa kama.
Yes, ilikuwa ni robo. Yani tumpige yeye alafu sisi tuvuke. Hapo tumetoka kucheza naye kwake, ametunywa sisi chuma ngapi? 3. Anakuja kwetu tunamnywa chuma 4. Na ile siku ndio ilikuwa ya Pacome Day kama unakumbuka. Na kweli
Ila Master Kindo basi tena.
hayo ni maneno tu ya wakosaji.
Uone kwanza.
Unajua mimi kila siku hata huwa nasema, nawaambia viongozi wangu, nawaambia wanayanga wenzangu, wana michezo wenzangu, ila wa upande wangu nikiwa namaanisha Yanga, unapokuwa bingwa wa kitu chochote, iwe ni mchezo, iwe ni mashindano ya aina yoyote, wewe unapokuwa bingwa unakuwa ni adui wa wale wengine unaoshiriki nao katika mashindano ambalo mnashindania.
Ndio.
Nikiwa na maana kwamba sisi Yanga sasa hivi ni maadui wa vilabu hivi vingine vyote. Kwa hiyo sisi Yanga, hata kama unacheza na mtu anayeshikilia mkia, mtu ambaye ndo amebeba timu nzima, msimamo wote, unapocheza naye, yani piga kama unapiga mkubwa mwenzio.
Ndio.
Yani wewe utwange, piga, usiseme huyu mtoto, piga. Tuko wewe fumua.
Fumua.
Yani sisi tuko kwenye vita, hakuna anayependezwa. Hawa wengine wote wanashirikiana, lao linakuwa ni hili ni moja, ila sisi kama Yanga tuko sisi kama sisi.
Moja.
Lakini kuanzia mtu wa pili na wale wengine wote, kina Makolo, kina Madunduka, sijui kina Simbiris, sijui au nimetaja mmoja eh?
Ndio. Unataka kunitia kikangoni wewe.
Itakuwa nimetaja mmoja eh?
Sijajua.
Na wenzake wote huko, wale wote lao ni moja. Hata wanapokaa huko wanatumia na vimeseji, jamani huyu mtu hivi na hivi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kujipambanua na kujipambania. Yani tunapokutana kuwa na roho mbaya, roho mbaya ya uwanjani, hakikisha unamfumua anaondoka, naye kuja naye, yani piga kama mkubwa mwenzio, siangalie huyo tayari.
Neno moja tu.
Yes.
Kesho mtani wako yuko dimbani. Naona tumalize na hilo.
Yani unamaanisha kwamba eti mimi nitamwombea?
Kesho mtani wako bana yuko dimbani. Anakipiga dhidi ya KMC na yeye akishinda huo mchezo anakaa kileleni wana kushusha pale ulipo.
Sisi nikwambie tu, yani kwa misimu hii ya sasa hivi ulioisha na huu, kwa mtu yoyote sisi kukaa pale kileleni haimaanishi yeye ndiye mmiliki wa ile nafasi. Mmiliki wa ile nafasi anajulikana, na wewe unayekaa pale unajua, ila ni kujifanya kwamba hujui. Yaani wewe ukikaa pale juu pale, yani unajua, ila unajifanya hujui kwamba ile nafasi ni ya nani. Mwenye nafasi yake anajulikana, Na sisi Young Africans ile nafasi ndio yetu sisi. Na hata msimamo wenyewe ukiusoma ukiwa Yanga ndio iko pale juu, yani inakuwa inapendeza sana. Yani unaiona kwamba yani hata msimamo wenyewe unasema yes, huu ndio msimamo wa ligi kweli. Hivyo Yanga ipo katika mashindano ya klabu bingwa. Nikiwa klabu bingwa ninafuatiliwa na vilabu vya nje huko Maulaya mawapi huko.
Ndio. Kabisa.
Wakiangalia, wakikaa wanaangalia Young Africans is the best club of Tanzania. So it's just that ile right nini msimamo kwa Kiingereza unaitwaje? Msimamo wa ligi.
Simama.
Unaitwaje? Msimamo. Yeah, yes.
Ah, wewe unataka kunitia kwenye niko kingeli hiyo.
Yeah, msimamos. Yes, yeah, the msimamos.
Nataka uniimbie mwisho bwana. Imba tupige kitu cha mwisho tumalize. Piga kitu.
Acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele. Wananchi, bwana, hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya wana Yanga wenzangu, kwa ajili ya mchongo kujisajili, tujisajili kuipa thamani ya klabu, thamani ya kipato klabu yetu ya Young Africans. Tujisajili kwa maendeleo ya klabu yetu. Mchongo kujisajili, mchongo kujisajili, mchongo mwana Yanga kujisajili, lipia ada wanachama, bila hivyo jazi letu litazama. Kwenda uwanjani tu haitoshi, kununua jezi haitoshi, mwananchi mwananchi ya mwananchi mwananchi ya
Ah, tupige makofi hapo. Una kitu wewe.
mchongo kujisajili, mwananchi mwana Yanga kujisajili, lipia ada wanachama, bila hivyo jazi letu litazama. Mwananchi mwananchi ya
Bwana.
jisajili, lipia ada kwa maendeleo ya klabu yetu. Hizi raha kufungwa haimaanishi ndio kupoteza ubingwa. Mwananchi, kwa thamani ya kikosi tulichonacho sisi, ndoto zetu, hii ligi tunabeba na yenyewe inatupendeza sisi kuibeba, na tangu kuanzisha kombe la NBC sisi ndio tuwamiliki. Hakuna timu yoyote ambayo imewahi kulichukua. Nani atalichukua mpaka 2007? Mwananchi, mwana Yanga, tuondokane na propaganda za madunduka. Madunduka sasa hivi nawaona kila sehemu, sasa hivi wanaibuka ibuka na kwenye vilingelinge huko, kwenye vigazeti sijui wapi huko wanaweka vibenchi huko, wanakuja na vimadamada vya kuvuruga vuruga.
Yeah.
Waambieni sasa, na waambie hivi sasa hivi mimi nitatembea nao yani hatua kwa hatua. Walipolala sisi tumeamka jana. Madunduka style yenu tumeshaigundua. Mnakaa mwatoe tu wachezaji wetu mchezoni, waikiingia na nyie wachambuzi mnaoanza kuchambua mpira kwa mchongo, acheni kuchambua kwa maelekezo maalum, chambueni kwa kuzingatia taaluma zenu.
Bwana mimi nikushukuru sana. Bwana, huyo ni Kigelegele, shabiki na mwanachama wa klabu ya wananchi Young Africans. Ameweza kuzungumza mengi sana. Mimi kitu ambacho nimependa, tumekata keki humu ndani. Lakini nikwambie kwamba ile keki mimi nitakula naye perpendicular. Nitahakikisha na mimi nakata keki kutokea hapa studio za Mpenja TV. Mimi ni Maonga Junior, lakini kwa upande wa kamera amesimama Luge da Pablo. Lakini bila kusahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo linapatikana pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanye. Lakini kama una shughuli yako ama unahitaji ulinzi, pita katika watembelee hawa KFS Security kwa ulinzi bora kweli kweli. Nikwambie, endelea kubaki na Mpenja TV. Sisi siku zote huwa tunazungumza michezo. Bye bye.